Bwana asifiwe. Usiwe mfaidisha tamaa za watu. Speak life. Fanya kwa sababu mimi ninafanya kwa mfalme wa falme. Bwana Yesu asifiwe sana. Watchman Nee anasema spiritual giving must be led by the Spirit, not by emotions. Kutoa kiroho lazima kuongozwe na Roho Mtakatifu na sio na hisia na mashawishi. Sawa sawa jamani. Sawa sawa jamani. Yaani hapa sijasimama hapa kwa sababu nataka nikuhamasishe kutoa sadaka leo. Ila nataka nikufundishe maisha ambayo siku zote za maisha yako hayatakaa yaondoke kwako. Hamna mtu aliyenielewa. Nasema hivi, ninachokufundisha ni kile kitu ambacho kitafanya kwenye maisha yako usije kuwa mtu wa kawaida milele. Jamani, haleluya. Mikono yako isikauke, maana itakuwa mfereji unaopitisha maji yatokayo kwa Bwana. Yaani wewe utakuwa ndio mfereji, na mfereji wenye maji haujawahi hata siku moja kukosa vinyasinyasi pembeni. Bwana akupe vinyasinyasi. Haleluya. Hatuzungumze habari ya kutoa kwa sababu eti tuna njaa. Unajua kuna wale watu wanafundisha kwa sababu ana njaa, amepigika na tamani, anasema ehe, mpaka mtoto hapa atakuja hata na jero. Jero sio sadaka, jero ni hela umeamua kumpa omba omba. Lakini kama hayo ndio maisha yako yote, that's good. Kama kuna mtu ananielewa nipungie mkono. Nafundisha vizuri mpaka mimi mwenyewe nasikia kwamba nafundisha vizuri yani. Usitupe tupe tu sadaka zako. Kuna mtu ametokea huko, yani unajua ni nini, Mama Recho, si mama nani hapo mtaani, hapa nilipo nimeamka asubuhi na unajua mimi ni mtumishi wa Bwana, hapa tulipo kanisa halina kitu kabisa, maisha yetu sijui yamekaa kaaje. Hatuendagi hivyo. Be led by the Spirit. Tamani Roho Mtakatifu auongoze utoaji wako. Ndio maana lazima uiombee sadaka yako, usitoe toe tu. Kama unanielewa sema amina tena. Be led by the Spirit. Tulitoka hapo tukaenda sehemu ya aina za sadaka, na kwenye aina za sadaka tukaanza na zaka. Na zaka kwa sababu is very controversial, kwa kuwa utoaji wa kwanza mtu huanza kutoa zaka. Yaani utoaji namba 1 ni zaka. Yaani hiyo ndio inaitwaga kama ni kitalu, kama ni kitalu cha kupandia mbegu, basi kitalu chetu kiko hapo kwenye zaka. Kwa nini ni zaka? Zaka ndio sadaka unaweza ndio unayotoa, sio ndio unayoweza, ndio unayotoa ndogo kuliko sadaka zote. Sikiliza, ngoja nikupe mfano wangu. Mimi kwa mwezi naweza kutoa zaka shilingi 200,000, 300,000, 400,000, 500,000. Hapo najisikia vizuri, nimetoa zaka nyingi. Lakini nikizungumza sadaka za kila siku kanisani, nikajumlisha na sadaka ya Jumapili, kila wiki haiwezi kupungua 300,000. Sawa? Sasa piga mwezi mzima labda nimetoa 400,000 zaka. Lakini sadaka nimetoa kila wiki 300,000. Piga mara 4, 1,200,000. Tunafanana wapi? Zaka na sadaka zinafanana wapi? Na nikwambie nitakapokwenda kwenye sadaka ya hiari, maana natamani Mungu anisogeze hapo kidogo leo kwa dakika zilizobaki hizi hizi tu. Utagundua kwamba sadaka ya hiari ndiyo yenye matokeo makubwa kuliko zaka. Zaka inabaki kwenye eneo lake la msingi linaloitwa eneo la ulinzi. Jamani, amina.
Jamani, amina. Kwa hiyo zaka ni mlinzi, anasimama kule nje, anatulinda wakati tukiwa ibadani. Lakini sadaka ndio huweka furniture kwenye nyumba ya mtu ya kiroho. Yaani sadaka ndio inakuletea viti na inachagua aina ya kiti. Sadaka ndio inatengeneza ofisi. What kind of the office? Na binti yangu mmoja ana akili sana. Mwaka unapoisha hukusanya sadaka kuanzia mwezi wa sita. Ikifika mwezi wa sita anaanza kukusanya sadaka ambayo anataka ikifika Januari huo ndio uwe mshahara wake wa kuanza nao mwaka. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Anasema hivi, ninapokuwa ninaanza mwaka nakuwa nina vitu vya kufanya, nafanya mikutano, nafanya nini, lakini ikifika mwezi wa sita naanza kuandaa mwakani nipandishiwe mshahara kufika wapi. Siongei na bosi, siongei yeyote, naongea na Mungu. Anasema nakusanya sadaka ya kupandisha mshahara. Yule binti mwaka jana, ngoja nikwambie, nakupa ushuhuda, mwaka jana kwa kuwa hujui jina lake, aliamua kukusanya kuanzia Juni mpaka Disemba akapata milioni 5. Akasema hii ndio mshahara nataka nianze nao Januari. Sikiliza, ilipofika mwezi wa 11 tarehe 25 alikuwa ameshajaza milioni 5 yake. Ilipofika tarehe 28 alipofika ofisini akaambiwa, akaletewa check, akaletewa karatasi fomu asaini kwamba mshahara wako mwezi Januari ni milioni 5. Ngoja nikwambie, akaniambia, baba, ulichonifundisha kinaishi. Natamani mwaka huu ile sadaka niliyosema iwe mshahara wangu nikuletee wewe. Akasema mimi tena mwanangu? Akasema wewe ndio uliyenipa somo hili, kwa hiyo nataka nije nianze na wewe. Akaileta ile sadaka milioni 5 pa. Jamani, yani unajua unafika mahali unasema lakini kuna watu naomba nikwambie, aliporudi hiyo ni nje ya mafuta ya gari yake. Bosi anamuuliza tufanye nini ili tusikutoe hapa? Tufanye nini? Yaani ili tusikupoteze. Unataka tukuongezee mshahara? Yaani unajua wamemuongezea, afu wanamuuliza tukuongezee mshahara kiasi gani? Haleluya. Ninaye Yesu nimea. Wewe kaa ulale njaa kwa sababu ya ujinga wako. Kama uwezo wako wa kula chakula mezani pako ni shilingi 5,000, mwambie Bwana, mwezi ujao nataka nipande iwe 10,000. Katika mwezi huu wote natafuta 10,000 tu nikutolee sadaka. Kwa nini? Sadaka ndio huwa inaweka vyakula vizuri mezani. Ngoja niwaambie ni kitu. Wewe njoo kwangu uone. Vuta friji hivi. Nyama na maziwa ndo nyama, ndo chakula cha mbinguni. Mtakula nyama na maziwa zipo. Yaani kuna mtu anang'ang'ania alete maziwa kwangu. Yaani ukinunua maziwa anasema baba, lakini haunifanyii vizuri, mimi nataka maziwa unywe ya kwangu. Bili ya maziwa hiyo nataka iwe ya kwangu. Sijawahi kumuomba mtu maziwa mimi. Siwezi kuomba we nyama. Lakini ngoja nikwambie kitu, sadaka weka chakula mezani. Sikiliza, mimi nikiweka bili ya 1,200,000 ya sadaka kwa mwezi, ninapogeuka Bwana analeta 2,400,000 chakula nyumbani. Kwa hiyo huwezi kukuta gari yangu haina mafuta, huwezi kukuta gari ya mke wangu haina mafuta, huwezi kukuta eti kiatu kimepinda. Tunaye Bwana tunayemtumikia na yeye ndiye analeta maisha nyumbani. Wewe unahangaika Jumapili unasema hivi kweli wiki nzima hii si nini ndio unakuja na buku. Jifunze kumpenda Mungu. Mwambie Bwana, naomba unifundishe. Jamani, haleluya. Mimi ni mjumbe, mjumbe hauawi, si ndio? Dozi zingine sio nyepesi sana. Wewe fikiria mtu ana detect mshahara. Anasema mwaka juzi alidetect 3,500,000 ikawa. Alafu ndani ya mwaka mmoja anaongeza 1,500,000 juu. Mishahara mitatu.
Tu sadaka. Naomba nihame hapa twende kwenye zaka. Tuliona historia ya zaka. Naomba ukipata mtu akusaidie. Tukasema wakati wa zamani kabla ya Ibrahim, zaka ilikuwa inazungumza mambo manne. Jambo la kwanza, ulinzi, usalama wa mali, kuthibitisha utiifu na kushiriki kwenye ushirikiano wa kifalme. Nimemaliza. Nenda inayofuata bro. Nenda slide inayofuata. Slide inayofuata haraka. Unatupoteza, unatuchelewesha. Hapo. Hapo. Inayofuata. Ndio, hapo. Asante. Ndio maana huwa natamani niwe na screen moja, maana naona kama hamna nini. Tukaona historia ya zaka kabla ya sheria ya Musa. Sawa sawa. Tukaona kabla ya sheria ya Musa huko Mesopotamia walikuwa na historia ya kufanya. Lakini tukasema Ibrahim na Melkizedeki waliinua zaka kutoka kwenye ngazi ya kawaida ya maisha ya kawaida, yale maisha ya utamaduni, kutoa kwa watu. Kwa hiyo baada ya Ibrahim kumshinda mfalme Kedorlaoma na wafalme waliomvamia Lutu, alimletea Melkizedeki zaka ya kila kitu. Kwa nini alimletea Melkizedeki? Tukaona mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, alikuwa mfalme wa haki. Jambo la pili, alikuwa mfalme wa Salemu. Jambo la tatu, alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Tukasema hana historia ya uzao, mfano wake ni Kristo. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Haya maneno yana maana kubwa sana, kwamba Ibrahimu alipotafuta wa kumpa zaka, akagundua wale wafalme wengine wote hawakuwa na nguvu kama zake, wasingeweza kumlinda, wasingeweza kufanya chochote. Kwa nini kifanyike? Wakaamua sasa, akaamua yeye atatoa kwa Mungu aliye juu sana, yaani Mungu aliye juu ya miungu yote. Na Ibrahim ndiye akaseti mfano. Akaseti mfano, akaweka mfano wa namna watu wanavyotakiwa kuishi na kutoa sadaka zao kwa Mungu aliye juu sana. Utaiona hiyo kwenye kitabu cha Waibrania sura hiyo ya hiyo mfano wa Kristo, utaiona hiyo hapo. Lakini hii ya Ibrahimu utaiona kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 14. Bwana asifiwe sana. Twende tusogee mbele. Utofauti. Tukasema Abrahamu hakumpa zaka kwa sababu ya kulazimika au kulipia ulinzi kama wafalme wa kawaida, bali kwa kumtambua Melkizedeki kama mwakilishi wa Mungu aliye juu, yaani kiroho zaidi kuliko kisiasa. Melkizedeki hakumpa Abrahamu ulinzi wa kisiasa, bali baraka za kiroho. Hii ndio sababu Mtume Paulo anazungumza, anatufundisha kuwa Melkizedeki alisimama kwa mfano wa ukuhani wa milele. Ukuhani wa milele. Hiyo iweke vizuri, ukuhani wa milele. Na Abrahamu alitoa zaka kama heshima kwa ukuu wa kiroho, si wa kidunia. It was not about age. Haikuwa habari ya umri, haikuwa habari ya sijui, ilikuwa ni habari ya ule ukuu wa kiungu uliokuwa ndani yake. Haleluya. Na tuliishia hapa Ijumaa, muhtasari wa tofauti kuu. Hapo kwenye hilo jedwali tafadhali twende pale. Tukaona, naomba tuangalie ubaoni pale kama unaweza kuangalia vizuri. Tukaona utoaji wa kabla ya Abraham ulilenga kulipia ulinzi kama kodi ya ulinzi, ulifanywa kwa wafalme wa dunia. Twende moja baada. Inasema ule wa kabla ya Ibrahimu huko Mesopotamia ulilenga kulipia ulinzi, yani kabla Ibrahimu hajaitwa na Bwana, ambayo ilikuwa desturi ya kwao. Lakini wakati wa Ibrahimu ulilenga kumheshimu Mungu aliye juu sana. Haleluya. Wakati wa utoaji wa kabla ya Ibrahimu ulifanywa kwa wafalme wa dunia, lakini wakati wa Ibrahimu ulifanywa kwa kuhani wa Mungu aliye hai. Haleluya. Wakati wa kabla Ibrahimu Ule utoaji uliendeshwa kisiasa na kijamii, lakini wakati wa Ibrahimu uliendeshwa kiimani na kiroho. Tukasema ilikuwa wajibu wa mfumo wa kifalme wa dunia, lakini leo ilikuwa ni hiari na kiibada kwa Mungu. Kama unanielewa sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama unafeli, unafeli kwa sababu umeshindwa kuyaelewa mambo ya msingi, sio kwa sababu Mungu hajui. Kwa hiyo unaanza kugundua kwamba leo ukifanya unafanya kumheshimu Mungu, leo ukifanya unafanya kwa kuhani wa Mungu aliye juu, ukifanya unaendesha kiimani, unafanya kwa imani na kiroho, lakini unafanya kwa hiari kama ibada kwa Mungu. Bwana asifiwe. Sasa tuangalie umuhimu wa historia hii kwa leo. Leo zaka kwa Mungu si kodi wala si malipo ya huduma. Haulipii huduma fulani unayopewa hapa kanisani. Ni ibada na heshima kwa Mungu aliye juu kuliko wafalme wote. Sema amina. Ni ibada na heshima kwa Mungu aliye juu kuliko wafalme wote. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo la pili, zaka ilivyotolewa na Abrahamu ilikuwa juu ya mfumo wa dunia. Na wewe unapofanya leo unatakiwa ufanye juu ya mifumo ya dunia. Beyond. Dunia isikushike, fanya kwa Bwana. Haleluya. Lakini pia ilinyanyua mfumo wa utoaji kutoka duniani kwenda mbinguni. Unatakiwa kujua kwamba unafanya mbinguni, unafanya mbele za Mungu. Kama unanielewa nipungie mkono hivi. Bwana Yesu asifiwe. Matokeo ya zaka yanakuja pale ambapo wewe umefanya mbele za Mungu. Ukifanya kwa mtu haina matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la leo linapaswa kuona zaka si mzigo, bali fursa ya kushiriki katika agano la kifalme na Mungu. Amen. Wafundishe watoto wako. Nitakupa mfano mmoja. Mtu mmoja anayeitwa Colgate alikufa miaka mingi sana iliyopita. Colgate ndiyo dawa ambayo duniani kote utaikuta. Bwana Yesu asifiwe. Colgate unaipata popote duniani, ipo. Hata ukipanda kwenye ndege unapewa kadogo. Ukipanda Qatar unapewa kadogo kale na kamswaki, maana tunasafiri muda mrefu, unaenda bafuni kule una swaki ili usinukishe watu mdomo. Kapo. Lakini ngoja nikwambie, alijua kufanya agano na Mungu. Leo wanaoendesha kampuni ya Colgate ni wajukuu wa Colgate mwenyewe. Nini kilitokea? Alifundishwa kutoa zaka. Akaanza kutoa 10%. Akahama kwenye 10% akaenda 20%. Mimi mpaka najiuliza alikuwa anawezaje? Maana mimi nimejitahidi jamani, hata kwenda 20% bado yani napata shida. Akatoka 20% akaenda 30, katoka 30 kaenda 50. Toka 50 mpaka akaanza kutoa faida yake anampelekea Mungu 90%. Yaani faida yote kwenye kampuni ya Colgate anapeleka 90% kama zaka. Matokeo yake sasa haifi. Hiyo ni dawa inayouzwa duniani kote na biashara yake haifi na haijawahi kupata hasara, wala hajawahi kujitangaza kuwa tajiri mkubwa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hitimisho la historia hii. Kabla ya Abrahamu, utoaji wa 10% ya mapato ulikuwa desturi ya kijamii Kwa wafalme waliotoa ulinzi. Sawa sawa jamani. Lakini Abrahamu alipoamua kumpa Melkizedeki zaka, aligeuza zaka kutoka kuwa ya kidunia kwenda kuwa ya kiroho. Yaani zaka ya imani kwa Mungu, si kodi ya mfumo wa kifalme wa kidunia. Hii ndiyo zaka ya kweli inayompendeza Mungu, ya kiroho, ya hiari, ya heshima kwa ukuhani wa milele wa Kristo. Amina jamani. Jamani, amina. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo ukija kuulizwa kuhusu zaka, usinani, tutakapokwenda hapo mbele tutaona kwamba hii zaka ni jambo la kiroho, sio jambo la kisheria na kimwili. Haleluya. Zaka kama msingi wa sadaka zote. Kama tulivyoona katika historia ya zaka, yaani 10% ya mali ilianza hata kabla ya sheria ya Musa. Abrahamu alitoa zaka kwa Melkizedek na Yakobo akaweka nadhiri. Sasa hapa ndo nataka tuanzie leo, ya kutoa zaka kwa Mungu maisha yake yote. Twende hapo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 28 mstari wa 20 hadi ule wa 22. Mwanzo 28 20 hadi 22. Naomba tusome wote. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niiendeayo, na kunipa chakula na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Bwana Yesu asifiwe. Kama ningekuwa na muda, naingia kwenye somo la leo, naingia kwenye kipengele nilichotamani nifundishe leo. Kama ningekuwa na muda, ningekuonyesha, ningesoma kuanzia mstari wa kwanza wa sura 28. Yakobo anatoka kwa baba yake, na anatoka kwa baba yake kwa sababu Esau yuko tayari kumuua. Sema yuko tayari kuuawa. Na maisha ya Yakobo yako hatarini. Na Yakobo anaondoka hana chochote, kwa sababu sio kwa sababu baba yake hakuwa na kitu. Baba yake ni tajiri wa kila kitu. Lakini Yakobo anaonekana na mama yake kwamba lazima atauawa na Esau, kwa sababu sadaka ya Yakobo imefanya mapinduzi kwenye maisha yake, na baba yake amembariki Yakobo kuliko Esau, na Esau amekasirika. Nisikizeni niwaambieni kitu. Mtu akikuona unakuja hapa kukutana na Bwana uso kwa uso, akakutukana, akakuchukia, asikufurahie wala usikasirike. Sema ni kwa sababu mimi ni mbarikiwa. Haleluya. Jamani, haleluya. Yakobo ametoa sadaka ye nzuri kwa baba yake tu mzee Isaka. Hivyo tu, ina maana na ile sadaka imeanza kutoa matokeo. Esau anamuuliza baba yake, baba, hivi wewe huwa una baraka moja tu? Hivi umewahi kusoma vizuri hiyo sura? Anamuuliza baba, ina maana wewe una sadaka moja tu, una baraka moja tu?
Muulize jirani yako, Mungu hana baraka moja tu, ila inategemea moyo wako ukoje. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Anamuuliza baba yake, una baraka moja tu. Esau, Mungu akamwambia, Isaka akamwambia Esau, nenda kwenye manono ya nchi. Baraka ya Esau inataka atoe jasho sana, aende kwenye manono ya nchi, lakini lazima utamtumikia ndugu yako. Hiyo ya kumtumikia ndugu yake ndio ilileta shida, kwamba ni bora afe kabla sijamtumikia. Mama alipouona moyo wa Esau akamwambia Yakobo, ondoka. Yakobo akaondoka na baba yake hakumpa chochote cha kuondoka nacho. Leo nataka nikufundishe nguvu ya sadaka isiyokuwa ya kawaida. Yakobo akaondoka ana fimbo mkononi. Hem, sema fimbo. Anatembea na fimbo mkononi. Wakati Yakobo anaondoka, akafika mahali akachoka. Kumbuka alikuwa anaenda umbali mrefu. Usiku akiwa amelala, Bwana akamtembelea. Akaona ngazi inafika mbinguni kwenye ndoto. Jamani, kwenye ndoto. Yaani akaota ngazi inapanda mpaka mbinguni, ndefu kweli kweli. Alafu akaona malaika wanashuka na kupanda, wanashuka na kupanda. Akajiambia, kumbe hapa ni nyumba ya Mungu na mimi sikujua. Anasema hakika hapa ni lango la mbinguni. Unajua kuna maneno yanazungumzwa sasa, hapa ni lango la mbinguni. Baada ya kusema maneno mengi, alipoamka asubuhi akasema kwa imani, ngoja nifanye kitu cha imani. Akachukua jiwe alilokuwa amewekea kichwa. Yaani ujue hakuwa hata na begi, maana akiondoka na begi ndugu yake atajua, atamuwahi njiani, atamuua. Kwa hiyo aliondoka yeye na fimbo, hana chochote, hata mkoba hana. Mahali pa kuweka kichwa ni jiwe, hana chochote cha kutoa hata sadaka. Lakini nafikiri alikuwa na mafuta kidogo mfukoni, ili akifika mahali ajipake usoni kwenye kachupa kadogo. Akachukua lile jiwe, asema nilicho nacho Mungu wewe unajua nilicho nacho ni hili jiwe, ndio nilifanya. Akalisimamisha kama nguzo hivi. Alafu akachukua yale mafuta aliyokuwa nayo kidogo akamimina juu ya lile jiwe. Roho Mtakatifu nisaidie watu hawa wanielewe. Baada ya kumimina pale ndipo akatoa nadhiri. Akasema, Bwana, nikienda na nikarudi kwa baba yangu salama, na njia yangu nayoienda ukanifanikisha, hakika kila utakachonipa nitakutolea zaka. Angalia huu moyo ulivyobadilika. Hii inaitwaga a dramatic change of the heart. Mbadiliko usiokuwa wa kawaida wa moyo wa mtu. Kwa hiyo moyo wake ukaondoa tumaini kwa baba, moyo wake ukaondoa tumaini kwa ndugu zake, moyo wake ukaweka tumaini kwa Mungu. Kwa hiyo zaka hubadilisha tumaini la mtu kutoka kwa vitu na watu kwenda kwa Mungu. Haleluya. Kama unanielewa sema amina. Unanielewa? Lile kazi yake ni kubadilisha tumaini. Sasa angalia, baada ya hapa nini kilitokea? Akafika mahali fulani usiku, utaangalia mstari wa 11 na 12, akaota ndoto, ngazi imesimamishwa. Sura ya 29, Yakobo akashika njia akafika nchi ya wana wa mashariki. You can see. Naye akaangalia na tazama, kiko kisima kondeni na makundi matatu ya kondoo yamelala. Hiyo ni sura ya 29 mstari wa kwanza. Naye akatazama, kiko kisima hapo na kondeni na makundi matatu ya kondoo yamelala karibu nacho, kwa sababu katika kisima kile hunywesha makundi, na palikuwa na jiwe kubwa juu ya kinywa cha kisima. Makundi yote hukusanyika huko, watu wakafiringisha hilo jiwe katika kinywa cha kisima, wakawanywesha kondoo. Na Rudisha jiwe juu ya kinywa cha kisima mahali pale. Yakobo akawauliza ndugu zangu, watu wa wapi ninyi? Wakasema, tu watu wa Harani sisi, mahali alikotoka baba yake na mama yake Yakobo, huko Harani. Akawauliza, je, mnamjua Labani mwana wa Nahori? Wakasema, tunamjua. Akawauliza, je, hajambo? Wakasema, hajambo. Tazama, Raheli binti yake anakuja na kondoo. Emsema Raheli anakuja na kondoo. Neno Raheli maana yake ni mwana kondoo, na neno kondoo ni Yesu Kristo mwenyewe. Jamani, haleluya! Ndio maana Yesu Kristo ndiye mzaliwa wa kwanza wa wanadamu wote. Sisi ni ndugu zake Yesu. Kama ndugu zake Yesu, tunatakiwa tuwe na ushirika wa kweli na Baba yetu Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kama unanielewa sema amen. Raheli ni mwanakondoo na huyu ni binti mororo. Anazungumza vitu viwili kwa wakati mmoja. Anamsema Yesu, lakini wakati huo huo analisema kanisa. Maana kanisa sisi ni kondoo wa Bwana. Na anasema kama kondoo atatuongoza kwenye malisho. Na anasema katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya vijito vya maji ya utulivu huniongoza. Bwana akupe kuelekea kwenye maji yaliyo matulivu, maana unaungana na mwana kondoo Yesu Kristo, na sisi kondoo wake tunakula kwenye malisho ya majani mabichi. Ndio maana anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Kwa nini? Mwana kondoo yuko na mimi na mimi ni kondoo. Haleluya jamani, haleluya. Ukisoma Zaburi ile ya 23 utafurahi sana. Anasema nijapopita kati, mstari wa 4, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Si kati ya bonde la uvuli. Hivi nyinyi mnajua mabonde ya uvuli wa mauti? Yakobo amepita kwenye bonde la uvuli wa mauti, na ujasiri wake ni kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye. Ngoja nikwambie kitu, sio kwamba hakuona njaa, alikuwa na njaa kama watu wengine, lakini hakuona njaa kwa sababu Kwa nini hautapungukiwa? Bwana ni mkate wa uzima. Kwa nini hautakufa njaa? Bwana ni mkate wa uzima. Haleluya, haleluya. Kwa nini hautakufa kwa kiu? Bwana ni maji yaliyo hai. Kwa nini hautateseka? Yesu ni mti wa uzima, kwake yanatoka matunda. Haleluya, haleluya. Kwa tunaweza kushinda na zaidi ya kushinda kwa kuwa Kristo Bwana wetu ni Mungu wetu. Haleluya. Naye anatembea na sisi. Inawezekana kuna wakati utafika mahali utachoka, kuna wakati utakata tamaa. Ambi kwamba wakati huo ni wakati wa wewe kuacha kumtumikia Bwana. Wakati unaona kama kuna kuchoka, jimwage kwa Bwana 100%, maana Bwana atarejea kwako kwa nguvu kama nyati. Haleluya. Tunafika mahali tunakosa namna ya kukutana na Bwana kwa sababu hatujui kwamba kuna mwana kondoo. Yohana anapomwona Yesu, Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 29, akasema tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuayo dhambi ya ulimwengu. Ngoja nikwambie kitu, usiendelee kuteseka na dhambi. Yesu Kristo mwana kondoo wa Mungu amechukua mateso yako, anasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Hatuzungumzi zaka tu, tunazungumza maisha. Haleluya jamani, haleluya. Ay. I say, utasoma historia utaona vitu vingi sana. Ha. Siku moja Raheli akakaa muda mrefu hana mtoto. Sura ya 30. Amekaa hana mtoto. Raheli aliona kwamba amzalii Yakobo, akaanza kumlalamikia. Yakobo akamkemea, akamkasirikia. Mwambie mwenzako, kama wewe ni mwanamke, mwambie kukemewa ni jambo la kawaida ukizingua.
Anamuuliza swali la maana sana. Yakobo akamuuliza, je, mimi ni badala ya Mungu aliyekuzuilia uzao wa mimba? Unajua kwa nini anasema uzao wa mimba? Alikuwa na uzao wa aina nyingine. Akamkasirikia. Akasema yuko mjakazi wangu Bilha. Mambo gani haya? Achana nayo kabisa. Naomba niwaambieni, mitaala imeanzishwa na wanawake. Hata mimi mama yangu mkubwa alienda kuchumbiwa na mke mkubwa wa baba yangu mkubwa. Niwaambieni ukweli. Labda niwaambieni, yani zamani aliyekuwa anaenda kumchumbia bi mdogo ni bi mkubwa, ndo anapeleka mahari kabisa. Kwa hiyo walioanzisha mitaala ni wanawake. Hapa utaona Raheli anamwambia Yakobo ingia kwa Bilha, na Lea naye anamwambia ingia kwa Dina. Wanawake, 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 usinungunike. Ng'ang'ana na Yesu ili pawe salama hapo mahali penye shida. Kama unanielewa sema amina. Leo unazingua hapo unasema, alafu ukishazingua unaanza kusema yani mimi fuatilia historia ikoje. Anyway, sifundishi hicho kitu saizi, achana nacho. Unaona kuna Zilpa mjakazi wa Lea. Zilpa naye akamzalia Yakobo mwana wa pili. Unaona sasa? Hatari sana. Afu Lea kanasema ni heri mimi maana wanawake wataniita heri. Yaani heri kwa sababu umemuita huyo, akamuita huyo mtoto wa watu Asheri eti heri. Jamani, lakini kila mmoja weka kidole chako juu hivi. Alafu kishushe chini hivi. Weka hapa kichwani kwako, mwambie Bwana nijalie akili njema, nipate kuyaona mambo sawa sawa kabla sijayaona vibaya. Nataka usahihi wa mambo na sitaki hisia zangu ziniongoze. Nipe neema ya ufahamu na akili njema katika kila jambo. Nikisoma haya mambo mimi huwa nasikia vibaya sana. Nataka nikwambie, baada ya mambo yote kuendelea, mstari wa 34, no, tuanze mstari, utasoma we mwenyewe kuanzia mstari wa 27. Yakobo kwa lile agano na ile nadhiri aliyoifanya na Bwana inabadilisha uteka akiwa hana chochote, Labani anamsujudia. Angalia mstari wa 27. Labani akamwambia, angalia haya maneno, maneno ya nidhamu kabisa. Ikiwa nimeona fadhili machoni pako, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Nguvu ya sadaka ya moyo unaopenda, nguvu ya kufanya agano na Mungu la kizaka. Endelea, mstari wa 28. Akasema, sema mshahara wako utakao nami nitatoa. Umekumbuka nilichosema pale mwanzoni? Sema waliokuajiri wanatakiwa wafike mahali wasukumwe na nguvu ya kibali chako. Walio sokoni, kwenye soko lako, inatakiwa ifike mahali soko lako liwe na kibali kuliko soko la mtu mwingine yeyote. Unauza nini? Kiweke nadhiri mbele za Bwana. Amua kwamba chochote chochote unachofanya kifanikiwe. Haleluya. Na unaamuaje? Unaamua kwa sadaka zako na zaka. Angalia mstari unaofuata 29, anasema akamwambia, umejua jinsi nilivyokutumikia na jinsi wanyama wako walivyokuwa kwangu. Endelea. Asema maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, nayo imezidi kuwa nyingi, Bwana akakubariki.
Kila nilikokwenda. Basi sasa nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe. Jamaa anaringa. Mwambie mwenzako ringa. Nini kinakuringisha? Ukijua kumwabudu Bwana kwa sadaka zako. Mwambie, weka tena mkono wako juu hivi. Weka juu ya kichwa chako. Sema, Bwana Yesu, nipe neema ya kutoa sadaka kama ibada na sio kutoa sadaka kama sheria, katika jina la Yesu. Amen. Hayo ni maombi yaamini, yana matokeo kwako katika jina la Yesu. Tumefika mahali tumekuwa watu ambao tunafanya vitu kwa sababu mtu fulani amesema. Tunaomba kwa sababu mtu amesema. Tunatoa zaka kwa sababu mtu amesema. Tunashuhudia kwa sababu mtu amesema. Sasa nikwambie kitu. Kuja ibada ni sadaka. Kuja ibada ni sadaka. Kufanya usafi pale nje ni sadaka. Kwenda kushuhudia ni sadaka. That's time and time is money. Sasa ukija ukikamilisha na kabahasha kako umekuja nako hapa, ni sadaka ya maana, harufu ya kupendeza mbele za Mungu, na ina matokeo. Kitakachotokea ni kwamba waliokuona wa kawaida watakusujudia, wakuombe ukae nao, maana kuwa nao wewe, hiyo ni baraka kwenye maisha yao. Kama unanielewa sema amen. Akamuuliza, nikupe nini? Nataka Bwana mbinguni aseme, hamwangalie mtu mmoja wa Penueli, hawaangalie mabilionea, awaulize nikupe nini, na utakachosema kitokee. Nini kitatoa hiyo? Utoaji wa maana kiibada. Toa kiibada, toa kiibada. Don't give, usitoe toe tu kizembezembe. Nikupe nini? Yakobo akasema usinipe kitu. Usinipe? Don't give me anything. Hivi unajua alikuwa anamwambiaje? Unaweza kunilipa wewe? Ikiwa mimi nimekutumikia miaka 20 na mshahara wangu, usinipe kitu. Ukinifanyia neno hili nitalisha wanyama wako tena na kuwalinda. Twende. Anasemaje? Nilisema juzi, zaka kazi yake ni kufungua madirisha hapa. Hapa. Mungu ana, sio kwamba sio mbingu linafunguliwa, ni hapo, sio mbingu, ni hapa. Mbingu yako iko hapa. Hebu shika kichwa chako, sema Bwana fungua akili yangu ninapokutolea sadaka yangu, nifanye kwa ubora. Twende mstari wa, anasema, angalia mstari wa 32. Anasema nitapita kati ya wanyama wako leo na kutoa huko kila mnyama aliye na madoadoa na marakaraka na kila mnyama mweusi kati ya hao kondoo, na aliye na marakaraka na madoadoa katika mbuzi, nao watakuwa mshahara wangu. Listen to me. Iko hivi, alifanya hivi. Angalia mstari wa 33. Anasema na haki yangu itanishuhudia katika siku zijazo, utakapokuja kwa habari ya mshahara wangu ulioko kwako, kila asiye madoadoa au marakaraka kati ya mbuzi au asiye mweusi katika kondoo akionekana kwangu, itahesabiwa kuwa ameibiwa, nitakuwa mwizi. Ufunuo unatokea. Endelea mstari unaofuata. Anasema Labani akasema, tazama na iwe hivi kama usemavyo. Angalia mstari unaofuata. Anasema basi akatoa siku ile mbuzi waume walio na milia na madoadoa na mbuzi wote wa madoadoa na marakaraka, kila aliye na doa jeupe, na kondoo wote waliokuwa weusi, akawatia mikononi mwa wanawe, akawatenga. Endelea. Endelea. Akasema akajitenga na Yakobo mwendo wa siku 3. Mwendo wa siku, amefika Mwanza hajafika. Yaani huyu jamaa yuko Magu. Alafu akajitenga mwendo, naye Yakobo akachunga wanyama wa Labani waliosalia. Endelea. Yakobo akatoa fito za mlubina. Mwambie mwenzako, zaka ni fito za mlubina. Mlubina, mti ambao wewe hujui. Anasema mlubina mbichi na mlozi na mwaramoni, akazibambua maganda, mistari meupe ionekane ndani ya hizo fito. I say, Yaani zaka inatoa akili. Twende. Alafu asema akazisimamisha fito hizo alizozibambua katika mabirika ya kunyweshea maji, pale walipokuja wanyama wanywe, wakachukua mimba walipokuja kunywa. Haleluya, haleluya. Endelea, endelea, endelea. Endelea. Anasema wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito, wakazaa wanyama wenye milia, wanyama walio na milia na madoadoa na marakaraka. Dume lenye marakaraka limeondolewa, jike lenye marakaraka limeondolewa, lakini Bwana ametoa mtazamo, anasema peleka fito. Zaka imefungua milango, zaka imefungua akili. Yale yaliyoliwa na madumadu na yale yaliyoliwa na parare, miaka 21 ya Yakobo inarejeshwa kwa njia ya fito. Nani amekwambia uchawi lazima uende kwa mganga wa kienyeji? Lete uchawi wako madhabahuni, Bwana atabadilisha maisha yako. Najua umezoea kufundishwa lete zaka unamwibia Mungu. Sikwambii, unajiibia wewe. Unaweza kumwibia Mungu aliye mbinguni? Akili. Yaani jamaa ameibiwa miaka 21. Endelea, endelea. Kuna kitu nakitaka hapa. Anasema na Yakobo akawatenga wanakondoo, akazielekeza nyuso makundi. Ehe, akaweka kondoo wanyama wake mwenyewe, wala hakuwachanganya pamoja na wanyama wa Labani. Twende. Endelea, endelea. Ikawa kila walipopata mimba wanyama wenye nguvu. Emsema wanyama wenye nguvu. Endelea tena, endelea. Akaziweka zile fito, lakini wanyama waliodhoofika hakuziweka. Hataki kitu dhaifu. Endelea. Angalia hapa, sema, rudisha nyuma hapo, rudisha nyuma. Sema na wenye, anasema basi wale dhaifu walikuwa wa Labani na wenye nguvu walikuwa wa Yakobo. Endelea. Alafu anasema kwa hiyo tusome wote, 1 2 3. Nataka tusome wote. Kwa hiyo 1 2 3, twende. Ehe. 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 Endelea. Imeisha. Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Rudisha huo mstari tuangalie tena. Rudisha huo mstari. Anasemaje? Akawa na nguvu, akazidi, akaongezeka. Muulize jirani yako, unataka kuongezeka? Lijue agano la zaka. Unajua watu wengi huwa wanaamini kwamba watu wengi wanadhani kwamba ni kwamba maisha hayawezekani. Maisha yanawezekana, ila inategemea wewe umejitoaje kwa huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Nani nimemkosha leo? Umesikia raha kidogo? Umesikia raha kidogo? Pigie Bwana vigelegele kama unanielewa katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Nataka niwakumbushe kitu kimoja cha msingi sana. Sisi hatuko hapa kwa ajili ya kumnufaisha mtu mmoja. Kanisa ni mahali pa kumnufaisha kila anayeingia. Jamani, amina. Yaani kila mtu anayeingia kanisani, Biblia inasema hivi, naomba uniwekee hiyo Wakorinto wa pili. Anasema yeye alifanyika kuwa maskini ili sisi tuwe matajiri. Nataka tukaombe, muda umeenda sana. Haleluya. Wakorinto wa pili nafikiri. Ili sisi tuwe nini? Tuwe nini jamani? Tuwe nini? Matajiri. Nimesema hivi, lengo langu la kwanza la kufundisha somo hili ni kwamba yani sisi tuwe matajiri kwa umaskini wake. Yani ninatamani kila mtu anayeingia hapa kanisani aje akiwa wa kawaida, lakini aondoke akiwa na mtazamo tofauti. Akiwa na mtazamo tofauti.
Ule mtazamo tofauti uanze kufungua akili yake. Akili yake ione pale Mungu alipokusudia akae. Naomba tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3. Mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Ukitaka kuelewa vizuri hili somo, soma hiyo sura yote uone. Yote inazungumza utoaji. Tusimame. Mimi siwezi kuwa maskini. Hiyo ni jambo ambalo siwezi kukusemea. Hiyo siwezi kukusemea. Hiyo nataka useme mwenyewe. Yakobo akasema, hakika kila utakachonipa nitakutolea sehemu ya 10. Hapo Yakobo alikuwa anasemaje? Alikuwa anasema mimi siwezi kuwa maskini. Liwalo na liwe, mimi siwezi kuwa maskini. Naomba niulize tena swali hili. Wangapi wanataka kuwa maskini? Wangapi wanataka kuwa maskini humu ndani? Watoto hawajasimama. Watoto nauliza, nani anataka kuwa maskini? Weka ule mstari pale, sijakwambia uondoe. Iko hivi watu wa Mungu. Wakristo wanaishi maisha magumu sana kwa sababu somo la utoaji halijafundishwa kama linavyopaswa. Wakati mwingine tumelifundisha kama chambo cha kuchomoa hela kwenye mifuko ya watu ili tuweke kwenye mifuko yetu. Sisi wachungaji tunatamani tujikusanyie. Wakati mwingine hatukuwaelekeza watu kwamba hata ukitoa nini jifunze kwamba umemtolea Bwana. Tumefika mahali tunadhani kwamba tunapotoa tunatoa kwa ajili ya mtu fulani. Yaani tununue generator, ya nini? Tujenge kanisa, ya nini? Ngoja niwaambieni kitu. Ufalme wa Mungu unapaswa kuja duniani. Yesu akasema, basi ninyi salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje hapa duniani kama upo mbinguni, na mapenzi yako yatimizwe. Kinachofanya tuna serikali ya wezi ni kwa sababu hawajui kabisa kanuni ya kukaa karibu na Mungu. Mahusiano yao ya kutoa hayapo. Wana mahusiano ya kuiba vilivyopo na kuweka kwenye mifuko yao. Asubuhi ya leo nataka nikwambie, Bwana anabadilisha mtazamo wa mtu kama alivyobadilisha mtazamo wa Yakobo, ila ni mtu anayetaka. Wewe ndio unayejijua. Unajua vile ambavyo shetani amekutesa kwenye eneo la financial, kwenye eneo la fedha. We are looking for financial freedom. Tumefika mahali tunaambiwa kuna miracle money. Miracle money ndio hizi ninazokufundisha. Hizi ndio pesa za muujiza. Yakobo anapandikiza fito. Sijui wewe fito zako ni zipi, lakini nakuomba asubuhi ya leo Bwana akufungulie madirisha ya mbinguni ili uzione mahali fito zilizopo, ili kwamba uzipande na upate fedha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haijalishi watu wanakuonaje, inajalisha unamuelewa vipi Mungu. Ibrahimu alitoa kwa Mungu aliye juu sana. Hakutoa kwa vibaraka wa Mungu. Hakutoa kwa vibaraka wa Mungu wanaojiita miungu midogo duniani. Alitoa kwa Mungu aliye juu sana. Alipomwangalia Melkizedeki akasema huyu ni mfalme. Akasema huyu ni kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akasema hapana, huyu ni mtu wa haki. Akatoa hapo kwenye hiyo madhabahu. Nimesema hivi, sadaka ni mfumo wa kiagano unaojenga ya kifalme, unaojenga mahusiano kati ya mtu na Mungu kupitia madhabahu fulani. Weka mikono yako juu, alafu mwambie Bwana nisaidie. Inua sauti yako mwenyewe. Omba we mwenyewe, mwambie Bwana nipe neema ya kutolea we sadaka. Nifundishe namna ya kutoa. Fungua kinywa chako, nitakuombea, lakini nataka kwanza nisikie sauti yako. Karamashata karados kanamaya.
Sikusikii, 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 sikusikii. Kataa umaskini kwanza, kataa. Sema mimi sio maskini. Sema kwa ujasiri kama alivyosema Bwana. Inua hiyo sauti, inua hiyo sauti. Unamwogopa nani? Hakikisha aliyeko kushoto, kulia na nyuma yako anakusikia. Sikiliza, anasema hivi, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Kama hausemi hakuna kitakachotokea. Naweza kukuombea, lakini nataka uombe kwanza mwenyewe. Sema na Yesu mwenyewe. Kila upande umepigwa na unaogopa kusema, na umebanwa kwenye kila kona. Sema na Bwana. Makashatal karados kanamaya imanarabababushatalamayandarabakotalarabina ikandarabasakalamina mayandararaba. Wewe ni mwanafunzi, wewe ni mtoto, sema ninaukataa umaskini kwenye maisha yangu. Nataka ukatae kwa jina la Yesu. Nakataa mtazamo wa kimaskini, nakataa akili ya kimaskini, nakataa akili ya kimaskini. Sema kwa moyo wako wote katika jina la Yesu. Piga hiyo roho kwa jina la Yesu. Tayari Yesu alishakufia msalabani. Ikatae roho ya umaskini. Yesu alifanyika maskini ili wewe uwe matajiri kwa umaskini wake. Ridaskotel karemaya ikandaraba shatalamaya ikanamanara. Ingia rohoni, ingia rohoni. Haya sio maombi ya kuomba kizembe, utabaki hapo hapo usipoamua kuvua hilo gamba. Ridasokatel karabina, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Weka mikono yako juu kama mshale, rudia nyuma yangu. Sema Bwana Yesu. Sema kwa ujasiri, sema Bwana Yesu, wewe ubadilishaye akili na ufahamu, asubuhi ya leo nimelisikia neno lako, nami nimeelewa kwamba katika sadaka kuna matokeo ya baraka kwenye maisha yangu. Nami sasa nafanya maamuzi ya kuanza upya kama alivyofanya Yakobo katika lile jiwe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Akili za kimaskini, akili za kawaida, mtazamo wa kidunia, nia ya ulimwengu ninaikataa ndani yangu. Ninapokea ufahamu wa kimbingu kama aliyokuwa nao Yakobo kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu. Mimi ni kiumbe kipya, nimebadilishwa na ninakuwa kama Bwana alivyokusudia. Katika jina la Yesu nimeomba, ninaamini na nimepokea. Amen.